Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kwa hakika tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni fursa adhim kwetu sisi waumini wa kukithirisha amali njema na kufanya ibadati. Na vile vile mwezi huu ni katika miezi ambayo ya misimu kwetu sisi waumini wa kujitendea amali njema na kujivunia vile vile thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini ndugu zangu Waislamu katika mwezi huu kufanya amali njema, tusije tukaingia katika wale ambao wamepewa onyo kali katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi ambacho wametajwa kwamba ole wao wale ambao itakaoingilia Ramadhani mpaka ikafika kutoka kwake ikawa hawakusamehewa dhambi zao. Onyo hili limekuja kwa sababu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kila njia na kila aina ya matendo atakayofanya mja ambayo ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo yoyote itakayoingia Ramadhani kwake yeye ikawa hakusamehewa madhambi yake mpaka ikafika kutoka, basi huyu itakuwa kafanya mapungufu ya nafsi yake kwa kujiweka nyuma katika amali njema. Ndugu zangu, katika jalsa yetu hii tutaelezea kuhusu maana ya funga, vile vile tutaelezea namna gani funga ya Ramadhani inaingia, na vile vile tutaelezea fadhila za funga. Moja kwa moja tukianza kuhusu maana ya funga. Ndugu zangu Waislamu, funga ina maana mbili, ina maana ya kilugha na ina maana ya kisheria. Kilugha maana yake ni al-imsak, kujizuia, kujizuia mtu na kutokufanya jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kisa cha Sayyidatuna Maryam alayha salam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa imma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Mahallu shahidi pale Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba niko katika saum. Sayyidatuna Maryam anasema inni nadhartu lirrahmani sawma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba niko katika saum, falan ukallima alyawma insiya, sitozungumza leo hii na mwanadamu yoyote. Kwa maana kwamba kataja saum, na hapa maana yake ni kwamba imsakan anil kalam, ni kujizuia kutokana na mazungumzo. Vile vile tukija upande wa kisheria, ndugu zangu, maana ya funga ni al-imsaku an jami'il muftirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi biniyatin makhsusa, ni kujizuia kutokana na mambo ambayo yenye kufunguzisha tokea inachomoza alfajiri mpaka kuzama jua kwa nia iliyokuwa maalum. Tukisema kwamba kujizuia na mambo ambayo yenye kufunguzisha, tutakuja kuyataja insha Allah katika jalsa zifuatazo. Ni yepi mambo ambayo yanafunguzisha. Vile vile tukataja kwa nia maalum, nia hiyo pia tutakuja kuieleza katika jalsa zifuatazo. Ndugu zangu, na asili ya hii funga ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, kwa hakika mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili lengo mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari kwamba funga si katika mambo yaliokuwa mageni, ni katika mambo ambayo yashatangulia katika nyumati zilizopita, na hivi sasa imefika zamu yetu na sisi kufaradhishiwa. Vile vile hii funga ndugu zangu imefaradhishwa katika mwaka wa pili wa Hijiria ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9 katika uhai wake, zote ikiwa ni siku 29 29, isipokuwa mwezi mmoja alizifunga Ramadhani 30. Ndugu zangu, Ramadhani ni katika mwezi wa 9 katika mpangilio wa miezi ya Kiarabu, utakuta Ramadhani kwamba ni mwezi wa 9.
Vipi au namna gani inaingia Ramadhani? Ramadhani inaingia kwa kupitia mambo yafuatayo. Kwanza, kwa kutimia mwezi mtukufu wa Shaaban, kwa kutimia Shaabani 30, vile vile kwa kuonekana mwezi ikiwa kabla ya hapo haukuonekana, kwa maana kwamba itakapotimia Shaabani 30 kinachofuata mbele itakuwa ni Ramadhani, au ikiwa umeonekana mwezi kabla ya kutimia Shaabani 30, basi hapo itakuwa ishathibiti kuingia Ramadhani. Na watu au mji ambao watakaoona mwezi itawajibikia juu yao kufunga mwezi ule mtukufu wa Ramadhani, vile vile na mji ambao unakwenda sambamba na mji ule kimachomozeo ya jua na matulio yake ya jua. Ndugu zangu, tukija katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna fadhila nyingi nyingi tena nyingi zaidi. Kwa hapa insha Allah tutazieleza baadhi yake. Miongoni mwa hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika aya yake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, was-saimina was-saimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Na wanaume ambao wenye kufunga na wanawake ambao wenye kufunga na wanaume ambao wenye kuhifadhi tupu zao, vile vile wanawake ambao wenye kuhifadhi tupu zao, na wanaume wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, vile vile na wanawake wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, yani wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hao Mwenyezi Mungu mtukufu amewaandalia msamaha na ujira ulokuwa mkubwa. Vile vile imekuja katika hadithi al-Qudusi kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, kullu hasanatin bi'ashri amthaliha, kila jema moja ni kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kufikia 700 nyongeza, illa siyama, isipokuwa funga, fahuwa li wa ana ajzi bihi. Mwenyezi Mungu anasema funga ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa hiyo funga. Katika hadithi hii tunabainishiwa kwamba kila jema moja atakalolifanya mja analipwa 10 mfano wake mpaka kufikia 700. Inategemea ile ikhlasu ya mtu namna gani amelifanya lile tendo au ile amali njema na kuzidishiwa zile thawabu, isipokuwa funga. Funga Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ni yangu mimi na mimi ndio tutakolipa. Inamaanisha kwamba hapa funga ina malipo mingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu minhu jahannama masirata mi'ata amin, mwenye kufunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu mtukufu humweka mbali mtu huyo na moto wa Jahannam kwa mwendo wa miaka 100, yani masafa yake ni mwendo wa miaka 100. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayefunga Ramadhani kwa imani kabisa na kwa kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, basi huyo atasamehewa yaliyopita katika madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ina mambo ya kipekee. Ramadhani ina mambo ya kipekee na ina sifa za kipekee. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Vile vile Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Mahalu shahid, Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi Qur'ani tumeiteremsha fi lailatin mubarakatin, katika usiku wenye baraka. Ni usiku upi huo? Anaufafanua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye heshima kubwa, usiku ambao ndani yake wanateremka malaika kuanzia tokea unapoingia usiku huo mpaka Chomoza alfajiri. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ya kipekee ya Ramadhani kutokea mambo hayo. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, idha jaa ramadhanu futihati abwabul janna wa ghulliqat abwabun nari wa sufidati shayatin, itakapokuja Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo na milango ya moto hufungwa na hufungwa pingu mashetani. Hapa ni katika fadhila zake Mwenyezi Mungu mtukufu kututajia kwamba katika hadithi mashetani wanafungwa pingu, kwa maana kwamba ili waja wawe free kabisa au wawe na nafasi kwa ajili ya kufanya amali njema bila kuwepo kishawishi cha huyu shetani. Ibakie mtu sasa hapo yeye na nafsi yake tu, lakini kisingizio cha kwamba shetani ndo anomshawishi hayupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshawafunga pingu ili waja wake wafanye amali kwa utulivu kabisa na wajivunie yale matunda yote yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.